Sisi kama DCP tumeona Ruto ako na mchezo, na sisi ndio deep state. Tulimweka pale na tutamtoa. Rigathi Gachagua alisupport Uhuru Kenyatta akiwa anapingwa na Uhuru. Gachagua akamwambia Uhuru, hapana, tuambie makosa ya Ruto ni gani? Kazi ya Uhuru ilikuwa kusema mangai gai gai, makosa ya Ruto ni gani? Atakosa. Gachagua akampea 1-0.
Yeah, waongea bwana.
Swali. Swali before I
Saa hii Uhuru Kenyatta, we are in this united opposition. Lakini my friend, usilete kichwa sana, tupangane pole pole. About the 10 point agenda members yenye inaongelewa na kuna member anaitwa Ochieng. Ochieng akatuambia sisi wenye hatuko kwa ODM we don't have the capacity. Akatumia kizungu kubwa kuongea kuhusu 10 point agenda. My brother Ochieng, you must know in that 10 point agenda among yenye iko pale ni ile compensation of police brutality. Na watu wameuliwa kwa hii Kenya na police brutality, they are not all ODM members, they are Kenyans. So I'm here as a staunch DCP member and I have the capacity, I have the authority, niko na kila kitu ya kuongelea 10 point agenda ukiwa hapa Bwana Ochieng.
Yes, sir. Yes, sir.
It must be implemented.
I respect.
Na ndio maana we are supporting the side which is calling itself Linda Mwananchi.
Oh, yeah.
It is pro implementation. Si mambo ya kwenda kwa bedroom hapo kando kando mnaongea vitu haziko. Ochieng, if you have been in this game for long, lazima ujue kwamba ODM supporters have been killed. Wale wengi wameuawa na hajaikuwa compensated. Ile kitu tulikuwa tunaona tu ni baba anaenda kwa mazishi, mnacheza sijui aje nini, alafu jioni mnaenda ajawa, mnasahau. Yet familia za watu zinalianga.
Kwa sababu Mjaluo.
Mimi kama Mjaluo pia nasema walipwe na wasilipwe pesa kidogo na nini, investigation ifanyike. Who killed who?
Honest.
Why was he killed? Na order ilitoka wapi? Sisi kama wafuasi wa DCP na majenzi walikuwa naungana hapa. Kuna kijana anaitwa Boniface Kariuki alikuwa anauza mask hizi akapigwa risasi. Those are the things we must talk about as a nation. Na hiyo authoritatively bunge la mwananchi iko na maoni na sisi 10 point agenda. Kuna kitu mzee alisema kabla akufe, ilikuwa inaitwa intergeneration conflict. Na sisi bunge la mwananchi tulikuwa on the verge of being invited pale, twende tuongelee maneno yenye inatu affect. Si watu wawili watatu wenye saa hii nasikia wanaitwa Jogodongaichi, bora wamekula wameshiba, ndio wanaongelea hii maneno.
This pure Mjaluo.
My friend, hii Kenya lazima tuambiane ukweli, na vijana wamekuwa victimized, wamekuwa victimized by the state. Lakini sasa acha mimi niongee siasa kidogo wenzangu.
Yes.
The same same vijana, the same same vijana wako busy kwa TikTok, sijui nini, hawana chama, hawana nini. Na ndio maana mimi kama Boni nikawaangalia hivi nikaona okay, mtu akisema ati anaanzia chama yani Gen Z mnampinga. Mimi nikaamua, mimi na jamii yangu, familia yangu yote, mimi naingia na kichwa na miguu DCP pop.
Huyu ndio Mjaluo original.
Sababu hauwezi kaa bila chama, hauna kanisa,
Original kabisa.
Swali.
hauna nini na unataka power.
Swali. Swali.
Bwana waje huyu Mjaluo ongee bwana.
Sasa Calvo, Calvo, acha kwanza niongee.
Swali moja tu.
I'll take your question. Mimi nikaamua DCP. DCP ndio niko.
Yes.
Na hiyo ndio inaitwa alternative government in waiting.
Yes.
Sawa? Sababu hatuwezi kaa nje yet we are complaining. Na mtu akasema hapa ati UDA imekuwa ikichukua hizi by election. Na kuambia DCP the youngest party imechukua at least mbili.
Yes.
Imechukua hapa Kariobangi, imechukua huko kwa Masai. Hauna habari sababu hauna chama, hauna ni MCA ni kiti. Simama hata hapa uchaguliwa kuwa speaker, tuanzie hapa. Usianzie mbali.
Haya.
Uanzie hapa.
Haya.
So mimi nikiwa DCP, I want to talk briefly about my party leader.
Make fun.
My party leader Rigathi Gachagua.
Yes.
Uko pale na wewe ukanyangia hapo, uko na support.
Saa hii umeingia town, hii town tutatingiza. Saa hii naona mafuriko ina affect hawa wanabunge hawa. Kuna mwingine ajui ataenda kulala wapi, nyumba ilienda na mto. We must know why. Hii Nairobi lazima mtu wa DCP tuipange. Tunajua Nairobi iko na pesa mingi mpaka Ruto ameimezea mate akaambia Sakaja nikatia nusu. Saa hii kukatiwa nusu ni kubomolewa Wakikuyu hapa Uhuru Market. Hiyo kukatiwa nusu ni kupangia venye Gikomba itapata title deed. My friend, hii Nairobi ni yetu. Mmetupata hapa watu wenu.
Yes.
Hii ni yetu na tutapanga. So my friend, you Gen Z, sasa hivi sijui mnasikia ati kuna chama inaitwa Sisi Ndio Sifuna. Nataka kuuliza hivi. Kuna chama inaitwa hivyo? Hakuna chama inaitwa Sisi Ndio Sifuna. Hiyo ni movement yenu mmetoa TikTok. There is no political party called Sisi Ndio Sifuna. Mimi ni wa DCP na hiyo ni chama iko kwa Register of Political Parties.
Correct. Huyu Mjaluo anasema
Sasa tusikujenga tu hapa tunaongea maneno ya activist, alafu unaenda nyumbani. In DCP chama yenye mimi nitatumia kugombea nini kiti ya MCA. Hiyo ndio chama nitatumia. Na mimi nataka niwaambie hapa. Mimi kama Boni nilifurahi sana when my party leader Rigathi Gachagua niliona amelakiwa huko Meru. Akafungiwa kanisa, akasema wewe Kindiki, wewe kaa kwa hiyo kanisa, sina fujo, wacha nikuonyeshe mahali siasa iko. Akaenda kwa soko. Akakuta watu hata hesabiki. Na mimi kama mwana mfuasi wa DCP nikiona my party leader amecheka, my friend, economy yetu sisi watu wa DCP sana sana wa Kikuyu inanawiri. Bora amecheka. After alicheka, mimi niliuza melon na kulikuwa kuna nyesha zikaisha.
yes.
Nikatoka kwa hiyo melon, nikanunua dawa za mende, nikauza zikaisha. Nikaenda Gikomba, nikauza Gikomba.
Huyu Mjaluo anasema point bwana.
Nikauliza watu wa Gikomba, economy yenu iko namna gani? Wakaniambia leo tumeuza bale 10 10.
Unachukia Wajaluo sana wewe.
Sababu we must have a stand. When my party leader is happy, my economy is good. Mimi hiyo ndio chama yangu. Wewe register chama yako inaitwa Wewe Ndio Sifuna, tupatane. But as it stands, mimi nimesimama hapa members, nikapata watu hawana chama.
Yes.
Sasa tukuja hapa we chant militia slogans. Sijui nani must go. Na, you don't have a political party.
Yes.
You cannot be standing here chant militia slogans and you don't have a party. Let me take this 1 minute. Wacha nichukue 1 minute niseme hivi. Sisi kama DCP tumeona Ruto ako na mchezo. Na sisi ndio deep state.
Yes.
Tulimweka pale na tutamtoa. Rigathi Gachagua alisupport Uhuru Kenyatta akiwa anapingwa na Uhuru. Gachagua akamwambia Uhuru, hapana, tuambie makosa ya Ruto ni gani? Kazi ya Uhuru ilikuwa kusema mangai, gai, gai. Makosa ya Ruto ni gani? Akakosa.
Haya, time, time.
Gachagua akampea 1-0.
Yeah, wewe ongea bwana.
Saa hii Uhuru Kenyatta, we are in this united opposition. Lakini my friend, usilete kichwa sana, tupangane pole pole. Juu ukileta kichwa tunaweza amua mbaya mbaya na tunaweza kupiga 2-0.
Yes.
Ulishapigwa na Wamunyoro 1-0. So ukileta kichwa sana 2-0. Sisi kama jamii na wafuasi wa DCP tunaheshimu Uhuru Muigai Kenyatta as our kingpin. Yeye ndiye ako na ngozi ya fisi, meno ya panya, sijui mkia nini kama kingpin. Lakini politics, siasa tuachie. My friend, all is not lost. Nikimalizia, all is not lost. Tusikujenge hapa kusema kila mtu nyumba ya Calvo, yes, hata hujasimama. So sisi kama DCP tumejipanga, na mimi my party leader akiniambia ni Kalonzo, niko pale na jamii yangu yote. Tukisikia ni Matiang'i, tuko pale. Akituambia ni yeye, haleluya. So my friend, young people know how to run a political party, how to run a political party, sababu hii si kanisa, hii ni maneno ya siasa na lazima ukuwe na number plate. Sasa number plate inaitwa Mimi Ndio Sifuna, ni number plate gani? Hiyo ni number plate gani? So my friend, mimi nikimalizia, DCP is iko imara, it is more strong. Na my friend, we must ensure DCP is bigger than Rigathi Gachagua. Hiyo ndio chama sisi kama jamii imetupia kitu inaitwa political identity. Tuko na chama yetu. Wewe ukuje uongee maneno yenu ukiwa ndani ya DCP na tutafurahia, lakini chama ni yetu. Since 1926 Wakikuyu hajaipata a political party yenye wanaona.
Hatujaipata bwana. Yes.
Huyu ni MP wa Mathira, hajaikuwa na chama yao.
Yes. Yes.
Saa hii Gachagua ameambia My friend, hatutaienda harusi na chama ya yenyewe, tuko na chama yetu. Na saa hii kitu tunaangalia ni loyalty.
Sawa bwana.
Loyalty. If you are not loyal to a party leader, wewe ukanyange nje, hata ufahamu chama yako. Kuna MP anaitwa sijui Muchomba, yeye tulimfukuza, hata saa hii Ruto hamtaki. Mkienda Koimburi, if you are not loyal to the party, if you dream you are not loyal to the party, kanyanga nje, anzia chama yako.
I have a question.
My friend, sisi tuko imara na Nairobi iko imara, lazima tuipange. Hakuna kutishwa tena. Tutauza dawa mende na bado siasa tutawapanga.
Ah.